Amri hiyo ya kufukuliwa kwa mwili wa marehemu imetolewa na mkuu wa wilaya Malinyi Majura Kasika siku chache baada ya marehemu kudaiwa kukutwa amekufa kitandani, huku mwili wake ukidaiwa kuwa na damu maeneo mgongoni, ambapo mganga katika zahanati ya kijiji alikagua mwili wake na kudai kifo chake kimetokana na ugonjwa wa moyo na kuruhusu maziko kuendelea, ambapo baada ya kufukuliwa akakutwa na jeraha la ncha kali katika bega, hivyo akaagiza mganga huyo na mkuu wa polisi wa wilaya kuchukuliwa hatua kutokana na maamuzi waliochukua.
Kwa kweli serikali haitakaa kimya katika kifo cha ghafla namna hii. Kifo hiki kina ukakasi. Sasa wale waganga ambao walikuja kusatisfy kifo cha mtu nyumbani, afu wanasema tu wanatoa majibu mepesi kwamba hii ni pressure, afu wanaruhusu kuzikwa, kwa kweli wamekosea na tutachukua hatua stahiki. Nilichoahidi wananchi ni kwamba tutafukua mpaka maiti tujue ukweli wa hili jambo.
Baada ya kupiga kelele, nilivyoingia ndani ndio nikamwamsha marehemu, nikaona mtoto wangu kikweli aitike wala afanyi chochote. Nikatoka nikapiga kelele kwa haraka. Nilivyopiga kelele wenzangu wakasogea. Vipi? Mimi ndo natikazana mwanangu, ulizeni mwanangu. Walivyoingia ndani ndo walioingia wale wakakuta damu, na mimi mwenyewe nikaingia kitandani nikakuta damu kibao.
Yaani ana mke wake.
Ndio.
Sasa yule mke wake inasemekana kwamba alikuwa na urafiki na mdogo wangu. Baada ya kuwa na urafiki na mdogo wangu, yeye alikuwa hapendi hichi kitendo.
Ndio.
Unaona? Sasa tunasikia, mimi nasikia ni kuna siku aishawahi kumuuliza kwamba wewe unatembea na mke wangu, sipendi utembee na mke wangu.
Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Ulrich Matei amesema hadi sasa wanawashikilia watu wawili kuhusika na tukio hilo na uchunguzi bado unaendelea ili watuhumiwa waweze kufikishwa mahakamani.
Kwa hiyo tayari tulimkamata Shija Shabani na marehemu walikuwa ni majirani tu, hawako mbali. Tukawa tumemkamata Shija Shabani, lakini pia tukamkamata na mke wake Shija Shabani. Wakati tunaendelea na uchunguzi, tulipata na maelezo pale kwamba siku chache tu Shija Shabani alitangazia kwamba huyu binti bwana anamletea mke wangu wanaume. Kwa hiyo alikuwa na hiyo hasira. Lakini pia katika mahojiano ilionekana huyu bwana Shija Shabani alitoka usiku nyumbani akiwa na kisu, akaenda kusikojulikana, kipindi ambacho tunaamini ndio mauaji yalikotokea.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.